Yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio sisi piga riba na Mbogi, like, subscribe and comment. Finya notification button pia. Rada mse vipi?
Safi sana, inakuwaje?
Manze jo, long time.
Hey man, imekuwa long time. It's been months, right?
Been a minute. Yeah, almost
From December. So kuna
nini? Jana I think. Kuna yenye tulifanya Happy New Year.
Jan tulifanya. Yeah. So
2026 ni nini? Imekuwa ni long time.
yeah man, but nimekuwa nikipata like sometimes na meet wasee wanzee buda sikuoni kwa pod kuliendaje, wengine wanani DM, so hiyo ni imejaa.
Mzee, DM imejaa. Za mzee kuli rada ni aje umepotea.
Hiyo ni kumaanisha wasee wana watch, wasee wana watch. If wanaweza notice sijakuwa kwa kipindi, for that means they are watching.
Manze. Yeah, wasee wanacheki cheki.
Kitu moja imefanya ni feel yeah, nice. Na pia nikicheck numbers pale pia zimeendaenda, which is good, but ni timings tu zimekuwa tricky.
But then numbers pia zimeenda. Almost inaenda fika so tano.
Yeah, so ni kuadjust to vitu kadhaa kadhaa zili happen, so yeah.
Kwa just hapo kidogo kidogo itaingiana tu, itaingiana tu.
Yeah man, yeah. So time ikipatikana kipindi inaenda, isipopatikana bado injili inasonga, right? One man.
Lazima manze jo.
Yeah, iko fit lakini man.
Kwa BA
Kazi fiti umekuwa ukifanya, nimekuwa nikicheki cheki pia.
manze. Mbona nikijaribu jaribu na hizi vitu but iko fiti, iko fiti.
Iko best, iko best.
Yenyewe ukiekelea hapo.
Yeah, massive improvement pia kwa studio.
Yeah, nacheki equipments.
Match pia ilikam.
Mtu anasema wanalipwa, kulipwa tena.
Bado hatujaanza kulipwa.
Bado bado.
Uliweka ile namba pale?
Inshallah. Tutaiweka hii namba ina run up.
Kuna namba itarun hapo.
Ya lights to lights na camera.
Likes, yeah.
So anyway imekuwa fiti jo, kusukuma sukuma mdogo mdogo.
Kabisa. Bana vile inafaa.
Kabisa jo. Hey, manze jo, umecheki vile kumekuwa ukienda? Hey, mtaa floods.
Man, kumekuwa sijui nitasemaje. I don't know the right word, man. Ni awkward ama ni nini, but situation yenyewe si fiti. If actually to the extent ya people wana end up lose life. Nakumbuka siku moja tukiwatch hapa, ni CNN ama Al Jazeera.
Yeah, Al Jazeera, but
So yeah, wakiripoti kutoka mtaa, so boy fulani hapo anasema kuna msee fulani hutuletea food. Nimeona tu akienda, alafu anaanza kuongea kizungu, so you like, koshevu ndo amesema tu msee ndo hutuletea food hapa.
ule msee wa mayai nimeona by the way.
Niliona tu ameenda, later on nakuja kupata body yake chini ya gari. Yeah, sad manze.
Manze ilikuwa ni mbaya.
And now the most traumatizing thing ni comments za governor. Yeah, the governor alibaki amesema haezi eka 25 billion kwa drainage.
Tutengeneza drainage.
Yeah, kumaanisha akisema akiweka hiyo pesa 25 billion means hatalipa salary, hawatalipa mishahara.
Ati hata tutalipa mishahara.
On top akasema mnaongea sana, Nairobi pia imejengwa juu ya ilikuwa swamp.
Ya swamp. Nasikia hiyo ndio kitu anajitetea nayo. Nairobi imejengwa juu ya swamp.
So hakuna vile
Mara barabara si zangu hizi, sijui ni za nani. Mbona hakuna vile hiyo ni kaa priority.
but
So fika mahali wana dedi.
kuna pia challenge zenye zinachangia hiyo drainage. Moja, ukiangalia story ya solid waste management, cause drainage already iko.
Yeah, drainage iko.
Okay, it needs improvement, ama kuna pia zile areas na develop, wakidevelop pia wana factor in mambo ya drainage, cause yeah, it was built on swamp area na kunanyesha pia, so they need, unajua si place kama huku they don't expect rains, so wakijenga they don't factor in drainage that much, but they really do.
Yeah, by the way, oh.
So place kama Nairobi means first trench ziko hizo mitaro za drainage, but utapata zimejazwa takataka. So kukinyesha, what do you expect?
By the way, hiyo ndio kitu ingine tena. By the way, hakuna nini ya maji inaenda.
Hakuna flow ya maji haiendi mahali cause all the drainage systems are blocked. So governor ako na solution. So haezi tuambia, haezi simama ama aende kukaa chini aambie wasee kwa briefing ati
By the way, juu hata ukiangalia, yes kuna drainage iko.
yeah, ni kukosa, is clueless, clueless.
Na hii drainage yes iko, but vile iko yenye ilikuwa laid kitambo, I think wajaiangalia tena. Na makeja zinajengwa mbaya sana.
Yeah, zinajengwa.
So I think hiyo part ya development also ina affect sana, cause ukiangalia, if development is not controlled, kutaenda kukua kuna drainage, na true to that haiko controlled.
Yeah, by the way, yeah.
Why? Angalia vile nyumba zinaanguka Nairobi. Hizo nyumba haziko approved, zimejengwa tu hivi hivi. So kama nyumba zenyewe they are not approved, it means actually zimejengwa maybe on the mahali drainage inafaa kupita, mahali barabara inafaa kupita.
Shit. Na kama nyumba ikufika to the standard, how sure kitu iko underground iko sawa?
Yeah.
Definitely drainage hakuna.
Hakuna.
Kama akija kujenga pia ilikuwa ni ngori.
Yeah, so it goes way back mpaka kwa drawing board ya
But hiyo ni shida ingine yenye ita take time kuimaliza.
Yeah.
Niko sure kuna makeja zitabomolewa.
Hiyo inaitwa planning and development. Kuna a certain department, if not docket fulani tu inakwanga ya development in each county.
No.
Yeah, so any structure inakuwa erected has to be approved, lazima ikuwe imeangaliwa, imejengwa legit.
Eh,
Okay, unacheki. So put in consideration drainage, barabara. Naona pia kuna vile inaweza jengwa upate in case of fire hakuna access ya emergency vehicles.
By the way, hakuna vile wanaweza fika hapo.
So vitu kama hizo nishai witness once nikifanya kwa county when Mutua took over Machakos, alikuwa anataka clear and he started with one of the towns in Machakos County, Mlolongo. It's like in Nairobi. So the place was messed up. So kucreate hizo drainage na barabara za emergency vehicles, so many buildings had to go down.
By the way.
Yeah.
Na hata mavibanda nikuja kama mzifagie zote.
Eh, zinafagiliwa ndo at least mcreate. Kutakuwa na resistance ya watu 'cause yeah.
Lazima
But at the end of the day, actually when we started the exercise, barely a week later, one of nyumba ilishika moto and the fire vehicle was able to reach on time na ikarescue.
Lazima juu wataanza kusema tunaenda wapi kazi, lakini na compare na vile pangekuwa before.
Yeah, so wasa wakaanza kusema, ah, hii ni kama is one of the zile sinema zake, ikakuwa ni kama ilikuwa staged, but assuming hakukuwa na hiyo barabara,
Ah, ni kama mlibomoa mkawasha moto.
hiyo nyumba ingechomeka na ispread kwa zingine.
Yeah. But sasa vile pana barabara, response ni haraka, tunakaa tunaizima.
Ni haraka haraka and yeah.
Yeah, but then inakuwa ni much better. To some extent yes, ni vibaya hata hizi vibanda kubomolewa Githu wapi Roysambu.
Yeah.
But ukiangalia the real thing ni,
Inategemea, ukiangalia kama hizo za Githu, Roysambu, some zingine hakuna kitu zina affect.
but what if tuseme tunataka kutengeneza kukae vizuri city.
Hiyo ni kudisturb peace.
Hii ni barabara, si ndio? Hapo panafaa kuwa na stage. Atukeni hapo, endeni ndani ya market.
Kuja na proposal, kuja na drawing structure, ita wasee, waambie this is what you want, this is what we are planning to do. Tunataka kuwahamisha hapa, tuwapeleke kwa market.
Okay.
Ndio hii.
Na ndio hii tunajenga, ndio hii market.
Unaona? Ita watu kwa public participation au kitu kama hiyo, but si overnight when they wamelala wameacha, cause ukiangalia wanaachanga everything.
Eh, inachangwa kwa market.
Kuna vile wanaijenga, hata sometimes they just cover, wanafunika.
Wanafunika, wanafunga, eh.
Kuna zingine wanaweza fungia, then they go home, asubuhi warauke. So asubuhi unarauka, unakuja unapata kila kitu ni flat, msee.
Kumefagiliwa.
Hebu niambie hiyo ni nini?
But sasa unajua what if tumejenga soko, mko wengi bado.
Ama mjenge soko, unaona, then ikishaisha, actually hata si before jengeni kwanza soko, tunataka kuhamisha wanabiashara wote tuwapeleke.
Tuhamishe. Muingie huko ndani. Sasa unajua shida ingine na kama ni nini? Hatutoshei sisi wote.
No, there has to be a solution bana. This is a government.
Yes, there has to be a solution. Ndio nasema tumejenga soko, inaweza house wase kama aso mbili.
Ndio nimekuambia kutakuwa na resistance.
Yeah.
Change is always uncomfortable. Even when you are shifting from mahali unaishi to another place, it's uncomfortable.
Ni uncomfortable pia.
Vitu zitaharibika, nini nini, hauko unajua kuna msee alikuwa kama ni customer yako anajua nikitoka job napitia hapo kwa G nichukue vitu zangu, so amehamia huko chini, sitakuwa naenda huko bana, unaona?
Una doubt doubt. So, by the way una consider customers na nini? Sasa pia wao wanasema customers wako hapa, yuko huko, hata kuwa na kam.
Yeah. Yeah, so hizo
Ni factors za consider.
Situations zita come out, but at the end of the day, kama pia ni for the betterment, unajua pia Nairobi ni city, kuna hiyo pia.
Pia tunasema hii ni city, hatuwezi kuwa sisi wote tuna kibanda kwa barabara.
Yeah, hatuwezi kuwa si vibanda kwa barabara, but now there has to be a solution. Of course soko yote ikihamia huko pia wase watahama tu, yeah, tutahama, tutafuata.
Yeah, tuanza kwenda polepole. Yeah, mdogo mdogo tu. As far as na tusione tumeangusha container za watu hapo.
Yeah.
Mmetutoa sisi mweke macontainer mturentishe sasa.
Exactly, no, that's always imebaki ni stage ama imekuwa ni hata kama mtatengeneza park, something beautiful, unaona kitu ita benefit kila mtu.
Tuone tumebaki ni stage, ni sawa. Yeah, ni sawa.
Unajua parks are always good, wase wana hang out, uko na mambo yako, you just need to wewe na nature tu, unaenda hapo tu na bariz nini, yeah, it's good.
Ndio unaenda unatulia mamiti na nini. Ndio inaweza kuwa ni fiti.
Yeah.
Lakini si mbomoe tumpeane watu wengine wa rent.
Yeah, now that's the problem with the current government.
Sasa ile
Wanabomoa, unasikia fulani amejenga flats hapo, Sachs ameekelea maflats hapo.
Wamejenga maflats hapo. But
Kitu tu whatever will come up there, utasikia tu iko connected na msee ako kwa government. Now that's the yeah.
unasikia ni msee anafanya hii, unashangaa nini na mmetutoa hapa bado hazitosheki. Dado yetu bado mnakula. But then ulisikizanga ile call ya Sachs akipiga Citizen?
Nilisikiza hii alikuwa na Yvonne.
Yeah. Alikuwa ako sawa ama alikuwa mavitu mbaya?
Alikuwa mavitu msee waga tu. Waga mtu wa mavitu nani ndo Maverick ndo anajuanga story yake.
Lazima. Niko sure pia alipost, haizi kosa. Juu kuna vile pia alikuwa anasonda kwa maji, ajicontradict, nishapata solution, sijui nini.
Yeah.
Unashangaa gavana ni nini? Tulia.
And acha nikwambie something else, nimekuwa nikisikiza oh, anytime you listen to a leader na usikia amefika mahali aseme mnataka nifanye nini, man, hufai kutuuliza hivyo. Tulikuweka hapo cause hata kwa manifesto zako ilikuwa inakaa like you have solutions for whatever the city is facing.
By the way, ilikuwa ina sound mko na solution ya hizi mashida za city. Yeah.
So si ati ukifika hapo uanze kutuambia ati sasa mnataka nifanyaje? What's that?
Na tulipea kazi.
Bana, tushakupatia. Wewe ulikuja na
Natuambia 3 years is not enough. What have you done in those 3 years? Kwa hii shida tumekuwa nayo 100 years.
Hakuna kitu. But the status of the city imefanya tu kudeteriorate.
Kwamba
Imekuwa juu ukiangalia Nairobi jo tunajivunia, but
kuna vile imejidrag sana. Hawafanyi shit. Si usafi, street light, security.
yeah.
By the way, wanafaa kuchangamka.
Bana.
Ulicheki kama ile video ya Ethiopia, Eritrea, Ethiopia.
Ethiopia, yeah.
Sijui ni president wa Turkey ama ni wapi. Kwa sababu kuwa na doubt ni Ethiopia ama ni New York. Juu ilikuwa ni kusafi. Mwanzo unacheki street lights nini. Leo anafaa changamke sana.
Yeah.
Na what if akinyanya venye alifanya hiyo nini contract na national government. Unaona ni kama amepeana powers ama ni kusaidiwa tu ama ameshindwa na kazi.
I think it's not about powers, it's about unajua mahali unaona central government iko na interest. Actually, let's not talk about the central government. Let's talk about the president.
The president.
Yeah, so ukiona mahali yako na interest, lazima kuna angalia the amount of money that is being generated by the city county per day.
Lazima kuna kitu.
Na hiyo story tutailink na hii ya hii this private hospital wanaidai.
Hiyo ndio mob.
Yeah, tutakuja kwa hiyo story pia.
Yeah.
So it's not about kutaka kusaidia kuimprove the situation, the condition. No, it's about to take what is coming from the in terms of revenue.
Juu by the way, hizo ni nini tofauti?
Yeah,
Hii ya county na kuna ile ya national government ziko tofauti.
exactly. Yeah, ni tofauti.
Shit.
So hakuna support wanaleta. If you want to support, support me from far.
Yeah.
Yeah, usikuje.
Hauta make hizi vipindi zote ni sign karatasi nifanye nini.
Yeah.
By the way, na inakaa ni kama unaninyang'anya hii kitu. Na unacheki kama atarudi. Sucks.
Azi hawezi rudi.
Haezi rudi.
Ah, huyo hata akasimama na nani hawezi rudi.
Hata broad based haitamsaidia.
Hata bro, yezi.
Ah, shit.
Yezi. I think for wase wameamka.
Itakuwa hapo ni tricky. But then na vile hii time yenye kumeanza kunyesha sasa, watu watasahau.
But Babu Owino alibaki akisema it's very easy to control the drainage of Nairobi. Alimention three rivers. Kuna Nairobi River, Hizo zingine manze sikumbuki mbili, but wenye walisikia hiyo story yake sema tu wa expand.
Au kuzi expand mto, eh?
Yeah. Ndio ya accommodate more of these
Au maji. Bado na kuclear juu pia Nairobi River kuna vile ilikuwa ni chafu.
Nairobi River, pia vile inakwanga chafu. Si ndio nikwambia solid waste. Ukianga Nairobi River utapata imejaa takataka. So hata ile flow hakuna.
Hakuna.
So ni stagnation tu, na ikianza kubuild up, si overflow nini, mpaka sasa inaanza ku backlea kurudi mahali imetoka. Like from the source hakuna flow juu pale inaenda already kumejaa. So yeah, inarudi hiyo.
Tu maji inaanza kurudi tu.
Call it.
By the way, juu ya wase kama hizi masoko kufagia.
Yeah.
Yes, soko uko ndani hakuna uchafu, wanafagia fagia, lakini mnaweka kwa ngunia, mnairusha kwa river.
Yeah.
So inakuwa ni lazima ita block tu. That's why hata kukinyesha soko haziwezi endeka. Wazee hapo sio pia kirudi. Sasa hapo atauma nje.
Hawezi rudi hata uma nje asubuhi asubuhi.
Sasa na wakishikana kama broad based government waseme watasupport Sakaja. Akina Babu atasimama nani? Ende tu independent.
And independent. I think people are not now when it comes to place like Nairobi, and I believe inafaa kuwa kila mahali, if people wame open up eyes wakaona hakuna mahali chama inatupeleka. So hata Babu aende solo independent, I think people still, yeah, ataipata.
Ataipata.
We're not voting for a party anymore because tumeona for longest these parties, hapana, hakuna kitu zinadu.
Manze jo. Tumeona yenyewe. Kama ODM ndio wanamaliza hivi yenyewe.
Hey, ODM iko na power.
Hey, wanataka power. Alafu kuna ule boy wa nini nataka power. Huyo boy anapiga hiyo kitu vizuri. Yenyewe saa zingine. Imagine kwanza tu hiyo kitu nimemwona ameenda Radio 47. Nimemwona ameenda places mob na hiyo power.
Kwanza ile akiwa Costa ameshika zile manda.
Alafu kuna ule boy alikuwa amefanya ya speed.
Hiyo yake ni talent.
Anaitwa Jemo, sijui anaitwa nani. Sikumbuki uliniambia anaitwa nani. Kuna yenye amefanya ya juzi. Ruto ako, alafu power kwa juu ya gari.
Si Jamo, Jem Choklin, yeah, something, the scene.
Kitu kaa hiyo. Manze hiyo kitu ni funny but nasikia ambia huyo anyamaze acha kuitisha power.
Yeah.
Kamekata kaka tu power.
Hatuwezi ishi bila power, hatuwezi kaa bila power.
Manze imagine hiyo kitu. Na ya huyo boy anaidu fiti sana, anaidu fiti sana.
Sana.
So by the hii hosi Nairobi National Hospital.
Perfect, man. Nairobi Hospital.
Sasa rais anaidai.
Ni National Hospital ama ni Nairobi Hospital?
Inaitwa Nairobi Hospital, ha?
Nairobi Hospital, yeah.
Manze ni private hospital lakini kuna vile
Private hospital, but kuna quote hapo ilitokea, it's a private hospital but has a public character. Sasa sijui public character inaingilia wapi.
Vile public character inaingilia. Na ni kumaanisha nini? Do you think wana board? I think hawa si wasi wali come together waka invest.
Iko na board ya how many people?
I think wamesema 17 hivi.
17. And now the State House and Harambee House, which constitutes the seat of president, wanasema wanataka 9.
Na Harambee House.
Actually wamepropose majina na okay, majina na slots, 9 slots, which means out of 17 wakichukua 9 slots they will control.
Na majina. 9 slots. Yeah, wao ndio wako na power.
And if wakianza control, it means eventually
By the way, if wachukue 9, au wanabaki wengine wanabaki 8.
8.
So hao decision ndio inaenda.
So majority, yeah, make decision. So in short, wata control. Na wakichukua control means they will eventually take the whole thing.
Watachukua hiyo hosi mzima.
Yeah, so interest iko wapi?
Ni nini anafuata?
Monthly
Monthly wamesema inaingiza ngani 1.5 to 1.6 billion.
1.5 to 1.6 billion Kenya shillings.
Hata mimi naweza idai. Ah, nikiwa rais na idai.
So nani hawezi taka facility inaleta do hiyo design?
Manzi hata sikuwa nadhani usina litanga hiyo do. But unajua pia kama hapo around Africa pia wase wengi kama.
Yeah. Yeah.
Unasikia nani sijui politician fulani ako Nairobi National Hospital.
Nairobi Hospital, yeah.
Unachiki politician yote pia akishikika tu anakimbizwa huko.
Anakimbizwa hapo before apandishwe ndege.
So manzi hiyo do wenyewe 1.5 billion hapo pia mimi roho tu safi hata mimi nitawasumbua.
Ndio unaweza idai, but it's too much, man. Ako na pesa mingi, mahoteli zile amegrab nini nini.
By the makampuni manini.
Yeah, he wants to run cause ukicontrol everything Means now hata kama uko in power, you still
Yeah. Na huwezi have your hands on everything. Hoteli, mahosi, kampuni za construction, sijui za tiles, kuku, bado kuku.
Exactly. Utaanza kuku, mayai,
By the way, mbona kama kuku ili ni make billionaire before nikuwe president.
matatu.
Si mimi naweza invest kwa hizo makuku bado.
Yeah, endelea na kuku.
Lakini saa hizi ni kama hataki hizo kuku.
Hiyo ilikuwa
Juu ni ngori. So kama hii anajaribu kuigrab hii, na I think hawa sote wamekataa. So kuna vile pia walishikwa.
Wamekataa na umesikia wameshikwa, eh?
Eh, kuna vile waliendewa.
Kuna three of the board members wamewekwa ndani, wanafosiwa kusign hizo documents from inside.
Manze. From inside. So huyo si ni kaa dictator tu. Juu haina difference.
Yeah, 'cause I think even nikisikiza kwa Citizen wametumia term which nilisikia back nikiwa shule ya Scrabble and Petition of Africa.
Ati
So he's trying to scrabble. So hiyo tu kugrab everything.
Manze, na hizo vitu ni mob sana. Huwezi kuwa unataka kuchukua kila kitu.
Yeah.
Juu sasa na ujue maybe walianzisha tu pole pole tu na do bado marent manini. Sasa imeshika wewe unataka tu kama uchukue.
Yeah.
But then unajua hii tukisign itatutoka at the end.
Yeah.
So wewe ulikuwa umeona kama familia yangu wako set, watu wangu hapa watapata, bado tuko na shares. Sasa hizi hawa sasa wakiichukua unajua hii kitu itaenda.
Itaenda.
Na kuna yenyewe itakuwa ni tricky sana. Bila kosa kuwa msoko kwa protect itakuwa ni ngori.
Yeah. So what do you think it happen if these people don't sign?
Sasa aha. Ah, mi nadhani since saizi iko kwa public, ataaibika kidogo, atatulia. Lakini atarudi tena.
But mse waibika kweli? Yeah, anakata hapo sasa mnaongea yeye ana
Na unajua kama at the same time wanafukuza tu juu kashaki, at the same time anataka hiyo si.
Man, another story ni hiyo tu.
By the way, msee ni kama Na hata hiyo ongea hizo story. Na atajifanya si mimi siko involved, but hapana. Na huku tumesema keja yako na ofisi yako ziko involved kwa hii story.
Yeah.
Umekuwa akikuja huko almost a year mkidiscuss hii kitu, wamekataa kabisa. Na niko sure lazima
So ndo akaanza kutumia power, yeah. 'Cause
alikuwa amekuwa amewatajia pia do. Nitawapea hii do kwanza.
yeah, nyi mjitoe.
Alafu monthly tutakuwa tunagawana hivi na nini na nini, still wakakataa. So that means sijui hawa watadu nini. But I think since makoti na nini, lakini pia koti siku hizi hazisaidii.
Yeah. Koti ziko corrupt. Nisikia huu kijana wa show anaitwaje? Huu trader, forex trader.
Oh, nani?
Kusema koti zina work for the poor. Ni sheria zina apply for the poor. So,
Ah, the rich. Manzi.
so the rich are not affected. So akisema any day ikienda kotiko, of course itakuwa influenced by the power.
Shit. Manzi, imagine you're busy kuwatoka. But the way iko fit, iko.
Hiyo iko fiti. Yeah.
I think hawa sio wanafaa tu kukataa kabisa.
Si tunafikiria busy inatupatia 30 Gs per month.
Unasikia 1.6 billion.
Kuna busy inaleta 1.5 billion per month.
Shit.
But everything inaanzanga tu hivyo polepole.
Enye hiyo huwezi kubali kutoka hiyo.
Hata wao walianza from somewhere, so
Hebu imagine senye imeshika ndio msee atakuwa nyang'ani.
bana.
Mi hata ningekuwa msee kama wa
And but they, as long as mi naona cause Kenyatta imefail, hizi public hospitals imefail, and hii iko hapa ina serve watu vizuri, alafu hata kuisupport manze. Anafaa kuisupport na kuiprotect by all means ndio iendelee kuserve the interest. But pia tukiangalia, do you think he cares about the public?
Zi, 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 zi.
Z, he doesn't care.
Hao jamaa hajali kutuhusu.
Mpigwe risasi, mfanywe nini?
Mahasla ni kama aliwatoka. Mahasla aliwatoka.
Aliwatoka,
By the way, imagine
aliwaacha bila power.
hebu imagine akuwe na hosi ikuwe inalipwa na SHA. Unadhani watakuwa wanalipwa do ngapi? Hii 1.6 billion tuseme ni watu wa nje nini nini. Sasa hii kuwe hii SHA inalipa Nairobi Hospital do fulani. Niko sure itafika 5 billion.
Yeah.
Itakuwa ni do ingine crazy. So itakuwa ni kama inasafisha do.
Ridiculous. Yeah.
Hii do inatoka wapi? Ah, ako na hosi, okay, ndio inalipwa na gava.
Yeah.
Shit. By the way, hata mimi ningekuwa rais, sasa
Hiyo Nairobi Hospital ungeidai tu.
ningeidai tu. Hebu sasa nikuulize msee kama msee wa SportPesa, how safe uko, how safe are you? Unajua sasa unajua kucompare Nairobi Hospital vilikuwa na board na nini. Hii SportPesa tunajua ni ya msee mmoja.
But SportPesa was also iliingia tu hapo kusafisha pesa.
Hapo.
Yeah, possibly, not possibly, ni ya kusafisha pesa.
Haiwezi make hizo do zote anakuwaga nazo hapo.
Azi.
Ni ya kusafisha ndo in case, oh, hii pesa ni ya betting and everything. So
By the way, mimi nikakuwa na kampuni kubwa, sijui naweza kuwa nikifanya nini. Sasa hata kila mtu atakuwa rada. Kampuni yangu kuwa kubwa sana. Ai, inabidi tuende mahali. Ni kama sasa pia wakuja Keroche. Ni aje bila kusumbuliwa na KRA before kuwe senator. So inabaki Yes, yeye aliacha kusumbuliwa, ana deni.
Sasa hii aliacha kusumbuliwa.
Lakini anaongea siku hizi anadunga gavana, wanaweza rudi.
Sana.
Nilicheki akidunga, sijui amejenga mahoteli.
Ni.
By the way, na Gachagua husema, huyu msee anasemanga Ruto na Kihika na hazi ya Kihika wako na biz.
Na bwanake ndo
Kuna biz wana run watu watatu. But that ukisikia,
Tulisikia bwanake ana control mpaka mapolisi huko.
imagine ati Nakuru. Yeye ndio husema nani atakuja na nani atakuja.
Nakuru.
By the way, inakuwa ni tricky sana. Kama Gachagua hata jana alikuwa anasema huyu msee ako na kampuni ya steel, za affordable housing, cement, tiles. So anasema haya manze, poleni sana, nileta mwana biashara. Nilikuwa dhani ni msee kusaidia, but huyu ashatutoka. Yeye ashachukua power.
Ameambia, nimesikia saa akisema by the time Wajaluo huyu msee anamalizana na nyinyi mtaitana, ulizani Wasapere hapa atawaambia. But then, nani ana plan kuleta nani kama running mate wake?
By the time anamalizana.
Nimesikia akisema mwizi ashikane na mlanguzi ya madawa, aha, tutawaangusha mapema mapema sana.
Nini? Joho alikuwa amedai. Alikuwa anasema anataka kuwa kama deputy president. So kutoka side ya ODM ama Alice Wanga pia alikuwa anadai. So sasa na Kindiki ako hapo. Juu power kuna vile juu ya miaka, I think wata opt kupea mtu mwingine wasichome.
Kuna no power. Power Joana power.
Bado I think hii kitu ilimsurprise. Unajua hajaiamini yani.
Yeah.
Lazima power anaonanga tuko hapo.
But you, number one, kupoteza brother yake na kumwekelea hiyo kwanza ni shock kupoteza brother yake. So angetoka kwa politics kabisa kwanza, a process hiyo kitu. Unaona?
Huyu mzee umekuwa naye for 30 years na ameenda for 8 years.
8 years na ameenda kwanza, si according to what wanasemanga kina Orego nini nini wanasemanga si natural, huyu msee aliangushwa. Unaona? But sasa akona hiyo haja process, haja heal, let's use that word, then again mnamwekelea power, responsibility, and not just kubeba ODM msee.
By the way. Alafu do pia. So unajua pia do yanamwagiwa tu. Chukueni, chukueni. Yenyewe unakuwa confused.
Utakuwa confused, utabaki uko sawa, uko stable, I'll think straight, you know.
Kiamka tu ni power tu. Tunataka power. But ilikuwa ni hiyo kitu ni shock.
Bana. Yeah.
Na I think anakuwa prepared, ilimhit tu manze.
Sana sana sana.
Sasa inakuwa ni wewe ndo una make decision. Nani anasema hivi ametupatia hii? Yenyewe. Alafu napata tu kwa round wewe pia kuna vile unataka kukulia pia. So atakuja kuambia amesema 2 bill mwambie tatu kwanza.
Yeah, kina Junet, yeah.
Sasa Suzuki come, nione zangu nini.
Ameanza na tu. Hapana, we sema hii ni kidogo, uko na watu hapa.
Ameanza na tu. Ni kidogo.
Hii decision au make peke yako.
Si ndio hiyo sasa. So
Kuna wengine wanaoposo lazima walambishe mukuchu vizuri, kitu heavy ndio uone kama ataingia box.
mwenyewe. So hapo I think nani Wanga na Joho kutoka ODM. I think wao ndio mostly wanaidai.
So let's say aingie na Joho. So mwizi
Na mlaguzi wa madawa.
El Mencho.
I think El Chapo, I think hiyo nayo ndio kitu. Once kama tuseme Kabogo na Joho hataitoa hiyo kitu, na Sonko hataitoa hiyo stuff.
Hataitoa.
Always, I don't approve aje, ninaenda hadi US mbona wanishikia, lakini hapana. Hatuwezi explain how come wewe ni billionaire.
But ya Sonko yops manze hata
But then hata ndio nilicheki mandai zingine alikuwa anaonyesha za kutuma wasee kusaidia kwenda mazishi, mabasi manze ako na paki nyingine.
Yeah. Sonko is a good guy. Mi naweza support sana asimame huko kwetu.
Na Sonko. So Sonko anaweza fanya kitu. By the way, ukicompare all through, I think Sonko alijaribu.
Naweza kuwa
Sonko alijaribu Nairobi.
he did, yeah. Alijaribu Nairobi.
So Joho, hii kitu tu akijaribu kuname Joho hivi ni madawa anataka kuharibu watoto wetu. Uliona vile alikuwa CS inaingia kwa airport waulizwi, na sasa akiwa deputy president yenyewe hivi sidhani Joho anaweza survive.
Yeah. Itakuwa noma, itakuwa noma.
Itakuwa ni ngori. So hapo Wanga maybe, but Kindiki watampeleka wapi?
Na unajua akimchuja hivyo pia
Haya, anaruka saidia Gachagua mbio sana.
Quick fast.
Anaanza kutoboa siri saa hiyo.
Anaanza kuambia Gachagua, na uliniambia.
Anaanza kusema ndugu yako na alinikata. Hey, lakini kosa ni kurudia.
Niliona juzi amewambia sijui Gachagua alienda wapi akamuimitate. Pia akatwita akasema tunataka ni tuheshimiane.
Alitweet. Ati kitu nataka ni tuheshimiane.
Ni heshima tu, tuheshimiane, heshima peke yake. Niliona hiyo tweet.
Ah, shit.
Heshima peke yake ndo nataka tu.
Eh, Kindiki.
Alienda mahali kwa fire si fire.
Ati huyu Soprano huyu.
Soprano.
Ah, manzi hapo hawezi jitoa.
Jamaa akamwambia kitu nadai tu ni heshima msee.
Ah, Soprano hapo.
Bana.
So naona hapo before achague msee itakuwa ni tricky. I think atajaribu kuretain Mlima, Western, Mombasa.
Yeah, pia atakuwa na hard decision.
So lazima pia atawapewa. Alafu ujue Linda Mwananchi bado inakam.
Ina come through na a lot of force pia.
Inakam kusumbua. So I think ile power ODM ilikuwa nayo sasa hii imepungua pungua. Juu hawa si ni kama wanajitoa.
Yeah.
So inabaki. Unajua sasa hiyo ni bargaining chip, ni amko vile mimi nilikuwa nataka mkuu wote. So sasa hizi mnakaa mnusu. So still nita retain Kindiki. Unacheki aje hiyo sasa Sifuna anafaa kusimama nini?
I don't think senator, yeah.
I think senator inanga time limit. Unajua term limit unaweza enda mara hata tatu.
Aende tu senator, asikuwe na tamaa ya kuendea president. Yeah, ajibuild kwanza, ajulikane huko mashinani. Nairobi anajulikana, Western.
Yeah, but huku mashinani sasa.
So kuna other places pia zenye zina contribute a lot of votes. Pia aendelee kupushio Linda Mwananchi stuff. Yeah, for another couple of years. Of course, aki support whoever ata
So sasa hivi ana ama na Watiba aende akiwa deputy governor.
Deputy governor. What do you mean? No, you cannot go for deputy governor.
Wa nani?
Deputy governor aje?
Hiyo hiyo juu atakuwa amejisideline sana. Juu hakuna decision una make. Na huwezi enda kuargue hata kwa Senate.
Deputy governor, no. Utakuwa umejirudisha chini sana.
Ah, so hapo ni senator tena.
Aingie senator tena.
Waingie uanze na Jalango hapo.
Ah, Jalas pia yeye hata anaweza,
Hajamaliza term ya kwanza hata haijaisha.
najua Lang'ata arudi pia.
Ya Lang'ata sida arudi.
Arudi. Kuna jamaa anaitwaje hapo?
Seems
Abbas ama
yeah, I think niliona msikamu wa Basa Mabaraka.
Abbas,
Ni Basa kitu kaa ni kuna watu wengine.
amekuja sana na force, ndo ako kwa roho za wanalang'ata.
Ah. So hii kurukaruka sijui anaweza survive, hawezi.
Yeah, so hiyo kurukaruka hata survive. Aanze, I think production team yake iko standby.
Anze kusanitize.
Aanze kusanitize, otherwise is no more in hata kuwa mahali tu, acha tu aendelee kuwa mtu wa mkono wa Ruto.
Shit. Yeah, by the way, na pia hapo niko sure amekulia vizuri.
Yeah.
Yeah, since after election alishika mkono ya Ruto hapo. Definitely anadishi fiti.
Wow. Sana.
Hapo lazima.
Yeah, man.
Alafu sasa to other stories. Manze Iran unaona aje jo?
Hey, Iran wana apologize later 30 minutes unasikia. How do you apologize and after 30 minutes manzi unapiga all the neighbors?
Ushatupiga tena manze, hebu imagine.
Huku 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 unarusha.
Ay, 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 ay. Na saizi tu umesema I'm apologizing to all my neighbors, sitawapiga tena.
Hey, by the way, mi sina shida na nyinyi.
Imagine.
Ana target nini? Hizi maskani za US. Lakini wakianza kurusha wana target territory ya Qatar.
Yeah. Zinaanguka hata bei za mafuta na nini.
So unaona, I think the whole thing and ndo ina make hizi negotiations zikuwe hard ni hakuna trust. Msee, na anything yenye trust haiko, I don't think it works well.
Haiwezi work by the way. Sisi wote tunashukiana tu.
Haiwezi work well 'cause tunashukiana, najua. So kuna kuwaga na big questions. So hiyo inafanya the whole situation ikuwe a bit tricky. So yeah, na ndio unaona cause hataki kusurrender cause last time tulienda into negotiation na wale wana Amerika walitugeuka.
Yeah. By the way, wanasema tulienda wakatupiga.
So unaona, so
Na unajua nasema mara mbili. Tumekuwa negotiation mara mbili tunalipuliwa. Tukirudi tena tunalipuliwa. So saa hizi
what will make this different? So inaweza kuwa like ni tu zile trick zao za okay, tuongeeni,
yeah.
Ceasefire, kujeni tuongee. Tukikaa mtu wape siri zetu, mtutuange tena.
Mtutuange. So kaende kaende, mwenye ataishiwa.
By the way, juu hapa ni mwenye ataishiwa sasa give up.
Unajua ukiishiwa sasa unatandikwa vizuri.
Kabla hata tukubali tumesurrender, tunataka kuona damage yenye. Mtu hata atakuwa anajaribu, tunaoneshana picha, mnaona? Mnaona Tehran vile inakaa saa hizi? Mnaona Tel Aviv? Ai, ai. Juu by the way, ikiwa ati saa hizi wakasema waenda waketi chini waongee. Amerika washaona zile vitu wanatumia. So wata regroup sasa. Wajue tukirudi ingine tunakuja kaa tumewamaliza.
Yeah, wata regroup.
So hawezi kubali.
But I think noma yao na hizi country za Arab ni kwamba zimekubali Amerika watumie.
Yeah, by the way, na mabases huku.
Wako na base huku. So as long as hizi vitu ziko huku, I think sijui kama wale watatu watatulia.
By the way, wala hawezi side. I think wataka kuwe king ya hii side. Iko wao ndo kusema.
Wao ndo kusema.
Wakiamua ni hivi ni hivi. Juu wenyewe ni ngori.
Ngori.
Juu hata wamekuwa sidelined for long.
Power ni kitu fiti sana. Ukiona power, unaona kama vile US sahii huu msee anakiamua kwendea Kasongo Nairobi anamwendea.
By the way, ati unaweza ingia country yetu. Well, hapo nasikia Waswahili wakisema alikuwa nadhani si ni Cuba, utakuja uingie utoke na sisi mzee.
So,
By the way, na kwenyewe wenyewe. Na si mso walikuwa ready. Alafu hiyo military yao vile inakuanga iko na branches mob. So anasema tu utoe msee yoyote, kuna mtu next in line. Ni kuchukua tu tuendelee na kazi. Hapo amekuwa amejiprotect vizuri sana. Alafu ile part yenye waliulizwa kama ule I think ni prime minister. Kaulizwa if wanaogopa US wakikuja kuinvade sasa, boots on ground. Akasema ina mambo, waambie wakam. Tumekuwa ready ya hii vita.
Bana. But they, talking of preparedness, hebu tuongee juu ya huku tuko.
Waambie wakuje.
'Cause nimecheck tu saa hii mdosi fulani akisema walianza kujipanga miaka 5 iliyopita, na si ati walikuwa wanajipanga.
Shit, alert.
Talking of kujipanga, ndio hiyo.
Ndio hiyo, wallahi imelia.
Oh.
Wallahi acha, I think imepause video. Wallahi imepause video. Shit, lakini iko poa, tunaendelea tu. Talking of kujipanga, alert imeingia.
Yeah, so tulikuwa tuna talk story ya kujipanga, ndo hizo
Maalert manzejo.
ma alert. So what normally happens after the alert ni of course kuna attacks nini nini, then few minutes later then, but do you know kila mtu anapata hii alert?
Na immediately unaanza kusikia kulipuliwa. Kila mtu mwenye ako huku.
Kila msee mwenye ako Qatar anapata alert.
Shit.
So hiyo ni gava kuambia weka rada, tuna deal na hii situation. Yeah.
Tutakwambia kukitulia.
So kukitulia tutakwambia endelee na shughuli, which manze hiyo ni big up jo to the kitu fiti.
Manze ni kitu fit manze. Juu by the hata kama hukuisikia
Sahii tunaweza, okay, life tuna trust God na life yetu, but safety yetu pia tunaitrust na serikali ya huku man.
pia tunachiki gava na nini. Alafu kitu fiti ni ati hata kama hukuwa na tenje ilikuwa silent, huwezi unlock juu ya alert iko hapo ndio utasoma ya kwanza.
So leave alone that, juzi nimeenda kula, I don't know why nilieka phone yangu nilieka silent and kuwa na attack, national threat level elevated. Do you know ni ili ring?
Ikiwa silent.
Yeah. So meaning hata ikiwa airplane, like whichever the mode, yeah, you will get the alert.
Shit. Itaingia tu. So wamejaribu juu kunini.
Something coordinated, yeah.
Ati ulikuwa unasema wamekuwa prepared for 5 years.
NCC. Kwa walianza kujipanga ni vile, let's say like organization fulani ina carrying out drills, like fire drills, unaona vitu kama hizo, just yeah, to check how the teams are prepared, the kila kitu, the different nini zinaitwaje hizi zina deal na hii situation, agencies, yeah, exactly.
Sasa huku. Kuangalia preparedness yenyu iko aje. Hizo agencies
So walianza kuicarry out to like 5 years ago. They were not preparing for, like hawakuwa wanaona kama itakuja kuhappen, but just in case anything happens, yeah, wakuwe tu wako ready.
Unacheki vile watarespond.
Nimecheck pia akisema supplies of food, they always make sure like
Oh, so walikuwa na plan si ati tu tukilipuliwa ama tuinvadiwe tutapigana aje, ni supply sasa food.
si ati hata attacks ama nini. Sasa unaona kama port imefungwa, hakuna meli inaingia, but still country inaweza run for 18 months.
Bila shit yote kuingia.
Bila noma ya ati hakuna maji ya kunywa, food imekatika. Si unajua huku hakunanga production mob.
So,
Most of everything tuna consume huku inatoka nje.
hiyo ni almost one year and a half bila shit yote kuingia.
Yeah, 18 months, yeah.
Shit.
Though nimeona through the cargo inaingia kwa meli zimefungwa, yeah, but wamejipanga, na wamejipanga deadly sana, yeah.
Na meli ndizo. So haiko by surprise, kuna vile walikuwa nafanya fanya drill, wanaona in case ifike to a certain extent.
Haikuwa despite the peace, unajua this has been one of the most peaceful countries in the world. Despite your peace yote, of course wanajipanga. Ukiangalia majeshi yao kwa top notch, man.
Yeah. By the way, lazima mnako mko rada.
Sisi huko tumesurroundiwa na watu wabaya, lakini sijui kama tumejipanga hii design.
Tunapiganga.
Si utandikwa tu despite kuwa unaona
Ah, sio but ulicheki juzi kuna siku wameshika wasee na AK47 na mabom.
huku, oh, mtaa.
Ah, mtaa. Ati walikuwa wamepanga nini? Attack fulani juzi tu before Ramadan.
Sijacheki.
Before Ramadan kwenye walishika wasee walikuwa na AK, mabom, manini, magrenade.
Explosives.
Wakasema ni NIS iliwabamba. So hata tulikuwa surprised hawajafanya kitu yoyote, lakini walipata na everything kwa keja. So I think ma communication manini.
Communication ya walikuwa wanafuata tu
So that means hawa si wana text za watu.
sana sana.
So
Huku hakuna secret.
pia huku tu wanaona tu text za watu.
Ai, hakuna secret mzee. Si walishika wasee wangapi walikuwa na wakakuwa charge na espionage.
Shit. Ah, walikuwa na support.
Espionage ni ile like you use insider kurelay ya information.
Oh, so hiyo ni tu
So someone ako huku anapeana coordinates kwa hawa wasee wanatu attack.
shit. Mbele hata za malocation na manini na information.
Yeah. Locations nini nini. Of course.
So hakuna secret.
Yeah, so wameshikashika wasee huku hakuna secret. Na ndio unaona wanaona wasee waache kupost unverified information, unaona?
Yeah.
Yeah. So umesikia hivi ushakimbia kuandika status ama whatever mahali utapost.
Umerekod video au nini kwanza zikiwa huku juu umezipiga mahali imeanguka.
Wanacheki, yeah. Yeah.
By then hiyo kitu ya kusema utashika wasee ushika watu.
Yeah, hushika watu.
Kwa hata kuna mtu aliniambia kuna place ukienda unapata wamefunga road, naambia unlock simu. Ingia gari. Sasa nashangaa mko na nudes kwa simu utafanya aje?
So hawatambui, hataki news.
Nikasema ah, hatutaki.
Hiyo ni part of your life, but kuna ile wanaangalia and they don't, they always miss.
Ah, shit. Manze wanajaribu by the way.
So
So mi hata sikuidhani walikuwa wamefanya hizo drills. I mean, nadhani tu wamekaa tu life iko fiti.
tumepanga. Umecheki huyu mse, yeah.
So kumbe walikuwa na wako prepared juu wenyewe hata
Waga wanapiga madrills deadly sana.
unapiga calculation zote. See, I think huko juu kuna maji natural, kuna hiyo processing inafanya kwa maji ya ocean. So mnapiga calculation, hiyo kitu ikagongwa, what's next?
Yeah.
So wenyewe
Na si uliona kuna hiyo iligonga hapa Mesaid.
yeah, iligonga hiyo stuff ya maji.
Ya maji Mesaid waligonga time wanagonga hiyo Rasla Farm.
Shit.
Hiyo story ya natural gas. Inaitwa liquefied
LPG, petroleum gas I think.
natural gas, LNG, something like that, yeah.
Oh, LNG ama LPG. Mimi kwa nadhani LPG.
LPG ni hiyo liquefied petroleum. Hii hapa si petroleum, si hapa ni gas.
Oh, hapa si petroleum.
Ni gas huku.
Shit.
Na ndo biggest, I think biggest gas reserve.
Manze jo. Ah. Manze. So hii unaona iko na effect gani kwa prices? Huku sidhani ni sana. Lazima huku wamejipin.
Huku si sana, but world kama Europe nini, of course zitapanda.
Pia Kenya najua very soon hii wimbo tunaimbiwa.
Huyu akisikia ako hata kwa meeting asikie nini imegongwa, yo pandisha pandisha mafuta sahi sahi.
Ngoja. Yeah. Immediately. Yeah. Kwanza hiyo hapo walianza tuambia G to G, government to government.
Yeah.
Atuambia Saudi si umeona vile imefanyika. Na wapi kwingine hatuwezi. Mafuta hakuna. So I think pia ni kitu inangoja tu.
Yeah, but overall tuna wish hii kitu ikuwe resolved fast.
Huwezi
Kuna wasee wamefungiwa. But then uko na best yako Kenya vacation.
By kuna kuna beshte yangu kwa vacation aliniambia ticket iliyakuwa May.
Yeah, so akikulilia mrushie kaso. Msikubali wasee wetu wako mtaa wateseke, watu waanze kuwachekelea.
Mtu asiteseke hapo eh. Aitango kijana wa Dubai. Cheki kijana wa Dubai unaona vile kumekuwa kubaya.
Kijana
Mzee inakuwa ni ngori.
Kuna watu wako locked, kuna watu hawaendi kazi, so the more hii situation inaendelea, the more life itakuwa hard for some people.
By the way, na vile hizo airport zote kufungwa, wase wengi iko job.
Oh, by the way, talking of airports, nimeona sahi Dubai kuna drones zimeanguka karibu na airport, ikabidi airport imefungwa.
Yeah, juu drone attacks pia near airport. Hata drone tu ionekane, wacha attack, ionekane tu within airport, kila kitu inasimama.
Ilionekana. Ni hivyo kila kitu.
What about now imeanguka hapo, eh.
But then ati na zinaanguka zinalipuka.
So yeah, nimecheki like few hours ago imekuwa na hiyo drone attack near the airport.
Shit. So saizi ukaambiwa ati panda ndege uende mtaa, utaenda?
Nikafanya nini mtaa?
Tuseme hata wamesema ni ati tuna evacuate.
Waevacuate wenye wanataka kwenda.
Ni optional, ikuwe ni optional. Kuna wenye wakae na kutoka watoke.
Eh,
Juu bado ni tricky.
mi nabaki hapa nikipigania nchi yangu.
Juu sasa tukienda igongo na drone tutaanguka, ama igongo na missile itaanguka.
But it's easier, it's easy kuattack. Yeah.
But hapa chini napata alert, najua hapa ni kungori.
Hapa ikipata alert naingia chini ya lori, naingia kwa, unaona.
Manze, kwa air ni tricky.
But then nimekuwa nikiona wase akipata alerts wana kama ana drive kwa hizi road tunnels wanasimama.
The whole time utakuwa worried.
But unajua hapo ni safe.
Hapo ni safe.
Eh, wanasimama then And the best thing manze ase wana deal na hiyo attack quick fast.
Juu niko ndani ya shimo already.
Alafu wana update threat eliminated, mnaweza endelea na shughuli.
Ndio naambia mko sawa sasa.
Hey, wagwan, big up to long live Emir, yeah, manze king.
Wanajaribu tu. Manze king hapo. Manze jo, hii kitu ilikuwa unexpected. Hata I think wako idhani itakuwa hivi.
So
But I think pia Iran ilikuwa imewambia tukigongwa mjue pia nyinyi wote tunapiga base zao.
yeah.
Ningi wakadhani jokes, hao waliwamulia.
Yeah, kumbe Iran haijui jokes.
Hey, Iran ni ngori. I think alafu hizo drones na missiles wanatumia.
But then me before, let me now shock you. Before hii saga yote, before ilianza last year, right? Kuna time last year ilikuwa story ya nini nini.
Yeah, last year wamepigana 12 days. Alafu ile yenye waligonga.
Before then I never knew Iraq kama ni wase strong hivi. Hata nilikuwa nafikiri jeshi ya Kenya tunaweza ingia hapo lori moja tutandike Iran na tutoke.
Naweza tuwapige.
Nikaambiwa nani alikuwa anachapia boy fulani. Yeye akaambia wale wase ni deadly sana. Deadly, moto wa kuotea mbali.
Wakuwa ni ngori. Yeah.
Yeah.
But hata mimi wameni surprise.
Yeah.
Sikuwa na expect uende nianze kuona drones, missiles. Juu hata niko nasikia wamefungiwa for long, wamekuwa na masanctions.
Yeah.
So nimekuwa like, yeah, nimekuwa like what, sanctions, sanctions.
Yeah, hizo We.
So nimekuwa like hawa si wawezi kuwa manufacture hivyo weapons.
Na yeah, one of the conditions wamepea US ni kwamba during hiyo time wamekuwa wanakula hizo sanctions, they've lost a lot, so wanataka compensation.
Tunataka do yetu. Juu by the way yenyewe.
Huku Trump anasema unconditional surrender, wao wanasema kama ni tukae tuongee compensation, mmetupiga sanctions miaka mingi, so we've lost a lot.
By the way.
So yeah, hey, haitakuwa rahisi but si tunataka tu iishe, life kawaida iendelee.
Shit. Niko sure. Yenyewe vitu zirudi kawaida. Juu yeye yenyewe tu kuwa na vita ni ngori.
But then kuna siku when they started, nilikuwa natoka job, so nikitoka job kuna mahali nangojanga transport. Sijui hiyo time system ya alert ilikuwa in place, man, nimeshika alert kidogo, naona hapa juu niliziona live msee.
Mshikike kimoshi.
I think nime experience the first day, it was so near my site such that ilipiga mpaka nika like unaona inapiga, watu waga curious sana, so imepiga, nimesikia hii kitu imepiga karibu sana, so nimetoka, yeah, I can see the smoke less than a kilometer from where I am.
Smoke.
Ingine ikapiga, now I'm like, yo, let me go back inside.
Inabidi unarudi mahali.
And I think the same day nikienda mtaa ndio sasa nilikuwa naziona, cause hiyo tu nilikuwa naona mahali imeanguka, you can just see hiyo ilikuwa imeanguka accommodation fulani pale.
Oh, unaweza cheki ndio ile.
So hiyo ni place like less than a kilometer from mahali niko.
Shit. Yeah.
So jioni sasa niko outside kwa bus stop barabara, alafu najua ni around it's cause namaliza shift 6, so hiyo time hakuna wasee kwa barabara, ni unajua ni Ramadhan, so wasee wote wako iftar, yeah, wamefungua 5:40, so by 6 means hakuna msee kwa barabara, so you are there all alone, so unaona drama hapa juu.
By the way, ni Ramadhani ndio anaenda kufungua. Yeah. Shit.
Ni mbaya. Some vitu zingine unaonanga wenyewe, hiyo curiosity hapana.
Ah, siwezi toka hapo nje.
Unatafuta mahali utaingia, man.
Hata igongange igonge huko juu nisikiange hii, lakini iko mahali ndani.
Ni noma, yeah.
But those zingine zinagonga, unasikia keja imeshake ama mlango.
Yeah, imeshake. Ukiipata tu unasikia. Alafu naambiwa ukae mbali na diro na umelala karibu na dirisha.
Unashindwa ni gani hizi?
Unaona kama mahali unafanya job is like kila kitu ni dirisha.
Kwa dirisha. Building mzima ni ya glass. Sasa nitaenda wapi?
Glass, unaambiwa kaa mbali na glass.
But then hizo drones nimekuwa nikicheka baharini na zinagonga mabuilding. But then wako like kakigonga tu hivi ni hivi.
Bahrain wanatandikwa sana.
Ambaye mbaya. I think ile ulikuwa unasema sijui inaitwaje. Kuna hiyo ndio kuna big sana hiyo military camp.
So si iko huku.
Ah, si iko huko. Wanasema the biggest sijui inaitwa the fifth nini ndio biggest iko huko. So no wonder wana receive hiyo. So inakuwa chukueni.
Na wanapigwa sana, ni kama pia wao hawakuwa prepared. How is Bahrain economically?
Wana. I think inakwanga iko poa.
Iko poa, lakini si unajua.
But security wise hawakuwa rada. I think hawakuwa na expect.
Yeah.
You think wakiona neighbors hapa kuna mtu tunasumbuana.
Okay.
So kwa najua itatoka na nini?
Yeah, by the way, the fact that the whole region iko so calm, sometimes naweza yani ni mambo ya security mnalegeza 'cause mnaona tu peace ina prevail kila mahali.
Na kuna yenye iko na crime that much. Yeah, mchiki tu peace kila mahali. So by the time nakuja kurespond, wamewatonga tonga kidogo.
Yeah. Yeah. Bana.
But I think itaisha. I hope itaisha very soon.
Itaisha, itaisha.
Kuwe fiti.
Na unafikiria hizi countries watakuja
Kurudi the same.
kuevacuate wase wa like hizo base watakuja kuzitoa huku? But why? Cause hawataki any support from US. Kajua Kenya tunaweza ambia US, kujeni, kujeni cause tunataka
I think kujeni I think ni security.
security.
Juu ya sisi country yetu si bigi na tuna watu wengi. Unaona? The biggest threat ni kubwa na kuna watu over 90 million. So mkataka kuja kwetu mtatuweza haraka sana. Jua kakinuka mimi nitasema chini. Tuseme waseme kila mtu mwenye soko atoke ende mtaa. Watu wengi watatoka. Waseme sasa tuna invade.
Ah, wakiinvade, ah.
Unacheki yeye inabidi nasema mimi acha nijitoe, unacheki.
Yeah, quick fast.
So watabaki watu kidogo sana watawaweza. Na waseme sisi country yetu tunafanya elections. Tunataka the same kwenyu. So unaona hapo inabaki yenyewe ni ngori. So better tulete US wakae huku.
Yeah.
I think that's why wamekuwa na hiyo protection. Juu wako sure anything ki happen, hawa wase wako hapa wata respond. I think na hiyo ni kitu moja pia wamekuwa wakisema, wamekuwa wakidai hizi nini wenye wana rule saa hizi ni kama dictatorship. Mbona mtoki? So nasema sisi tunafanya election, tuna choose supreme leader, sijui president, sijui nani. Si mfanye the same. So I think no wonder walikuwa na wao huko. So hiyo protection ilikuwa iko poa na wao wanawarushia mafuta.
Oh. Yeah.
Imekuwa iko fiti. Juu pia wamekuwa wakisema pia the whole world wataka feel na hizo stock markets.
Yeah.
By si hata juzi walisema wana target bank na hizi makampuni fulani za US. Kadai mna wanadai na military na ma AI na nini. So na wakidai ni hizo kampuni mostly ziko wase wana invest ni wase wana huku. So wanasema tukizipiga pia huko ita crash. So yeah, banks.
Umesema bank huku?
Huku wamesema bank zenye bank yote iko related na Israel na US tutapiga.
Wasijaribu waja.
Wakasema Google, Amazon, kampuni kadhaa pia wakadai tutazipiga pia.
Oh.
So wanadai storage kwenye mnaweka vitu, ofisi zenyu ama data center zenyu. So watu watoke 1 kilometer away.
Do we have one around?
Hata nilikuwa nauliza ziko wapi, hata sijui.
Sidhani, sijai, I think hii country vile like most of the vitu kama hizo maoffices nini ziko concentrated one area, so at least ungekuwa umezisikia ama umeziona eh.
Sijaiona any shit. Ama uko na juu ni kampuni bigi, unaweza ona ma signage manini.
You have to, yeah, signage ama tu umeisikia, iko related na current whatever it's happening, so ungekuwa unajua, yeah, ofisi ya Google iko hapa West Bay.
Hii ni Google, hii ni nini, but sasa msee ajua kwenye ziko.
Eh, yeah.
But naona vile tu kunaenda. But hopefully watatulia. But hata jana wamepiga.
Jana kumekuwa kumetulia, kumekuwa fiti. By the way, nikitoka job ndo colleague yangu alikuwa ananiambia na leo hatujapata alert.
The whole night pia. Ni aje? Yeah.
So usiku pia.
But usiku, asubuhi yote. Sasa hii ni kitu 3 4 na ndio wamepiga, so Watu unashangaa hizi ni gani? Hata the whole time nilikuwa nashindwa kwani wamefikiriaje? Najua hiyo ndio shida sasa, unashangaa. Utawarusha tu kamoja, unajua na leo tumesikia na tumeona alert, watarusha. Lakini hiyo kukaa bila na wajasema ni hivyo, tunamaliza, inakuwa ni tricky.
Inakuwa ni tricky. Inaweza kupata anywhere.
Manze, inaweza kupata anywhere. Ni 54 minutes. Tukafungia hapa.
Yeah.
Niko fit.
So.